Ndugu zanguni katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka ziada ya rehema na amani kwa Bwana wa viumbe, mtume ambaye alichukua jukumu kubwa sana. Ni jukumu gani? Mtume alichukua jukumu la kuhakikisha dunia inabaki salama. Wakati dunia ilikuwa si sehemu salama pa kuishi kutokana na hali ya viumbe, sisi katika binadamu, kadhalika katika majini, namna gani walivyojaza machafuko katika mgongo wa ardhi. Mtume alipokuja alihakikisha dunia imekuwa sehemu salama pa kuishi kila mmoja wetu. Ukiangalia historia za majini, wao majini waliumbwa kabla ya binadamu na walitangulia kuishi duniani kabla ya binadamu. Majini walikuwa wanaishi katika mgongo wa ardhi, lakini walifanya ufisadi wenyewe kwa wenyewe, wakauana wenyewe kwa wenyewe, wakadhulumiana wenyewe kwa wenyewe, mpaka ikafika hatua Allah akaghadhibika na kuamrisha malaika waje wawapige majini na kuwafyekelea mbali. Alhamdulillah, Jibril akiwa kiongozi wa msafara huo pamoja na Mikail wakateremka ardhini na kuwapiga majini na kuwasambaratisha majini. Majini walikuwa wanaishi duniani, lakini Allah amewaumba majini akawapa sifa kubwa kwamba wasionekane katika viumbe kama mimi na wewe. Yaani katika macho yetu ya kawaida mimi na wewe hatuwezi kuwaona majini katika uhalisia wao, lakini majini wako. Kuna majini ambao wanaishi misituni kwenye miti mikubwa. Kuna majini ambao wanaishi milimani. Kuna majini ambao wanaishi baharini. Wako majini ambao wanaishi kwenye mitaro, na wako majini ambao wanaishi jalalani. Hata unapojenga nyumba yako, ukajenga nyumba kwa muundo fulani ambao mabati yanamwaga maji upande mmoja, ule mfereji ambao maji ya bati lako pindi yanapoteremka yakishuka chini, ule mfereji ambao upo mbele ya mlango wako, majini wanakaa hapo. Na katika masala ya tiba tunawakataza watu wasikojolee miferejini. Yaani unaona kale kamfereji kadogo kale nyumbani kwako, eh? Siku moja ndio umebanwa na mkojo unatoka ukakojoe, ushaogopa kwamba ukienda chooni labda sijui utavamiwa au mwenyewe tu ni mwoga, ukaamua ukojoe hapo. Elewa ya kuwa unakojolea nyumba ya jini, kitakachokukuta utajijua mwenyewe. Yaani ukishamkojolea jini ana maradhi takriban manne, au ukikojolea nyumba ya jini kwa mwanamke, ikiwa utamkojolea jini au ukakojolea nyumba ya jini, basi wewe ndo wale wanawake wanaoitwa warembo kikojozi. Utakuwa unakojea ukilala, yani ukiota ndoto kidogo tu ushaharibu mazingira, ushachafua hali ya hewa. Wakati mwingine utakuwa ukiumwa sana tumbo, na hata itafika hatua utakuwa ukitokwa hedhi tofauti na kawaida. Yaani inawezekana ukaona hedhi wiki nzima, yani siku 7. Alafu Siku 7 au zaidi ya siku 7, au inawezekana ukaona hedhi mara mbili kwa mwezi, au inawezekana hedhi zikaziba kabisa, mwezi, miezi miwili, mitatu, minne, huoni hedhi. Lakini suala hili lina njia nyingi sana inayopelekea mwanamke kuwa katika mazingira haya, si peke yake kumkojolea jini. Jambo lingine, ikiwa mwanamme atafanya kitendo hicho, ima kwa kujua au kwa kutokujua, akakojoa, alafu pale alipokojoa pana jengo la jini au jini anakaa hapo, ndio ule ugonjwa ambao mnaonaga wanaume wakiumwa, si utaji, lakini wanao wamenielewa sawa. Mzigo, naongea lugha ya kiutu uzima. La ilaha Muhammadun, yaani mkuta baba keshatuna kama nundo ya ngamia. Yote hayo ni madhara yatokanayo na viumbe hawa wachafu na visasi walivyo navyo majini. Majini wana hasira sana na binadamu. Majini wana hasira sana na wanadamu, kwa sababu sisi wanadamu tumekuja kuchukua makazi ya majini kwa ridhaa ya Allah, kwa sababu wao walikuwa wanaishi duniani wakafukuzwa kutokana na maasi walizokuwa wakifanya. Allah akasema, inni jailu fil ardi khalifa, kwamba mimi nataka kujalia mtawala katika ardhi. Malaika wakamuuliza Allah, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsiku dima, unataka kujalia kiumbe ambaye au viumbe ambao watakuja kumwagana damu, watakuja kufanya ufisadi, na sisi tunakusabehe, sisi tunakutukuza. Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua yale ambayo nyinyi hamjui. Malaika wakaomba istighfar kwa kumtukuza Allah, wakasema subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, umetakasika Mola wetu, hatuna ilmu sisi, hatujui sisi isipokuwa yale uliyotufundisha. Hakika wewe ni mjuzi mwenye hekima. Allah. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Majini walikuwa wanaishi duniani, Allah kawaadhibu. Baadaye binadamu tukaja. Tulipokuja duniani, kama tunavyojua katika history ya Kiislamu, kiumbe wa kwanza katika binadamu kukanyaga ardhi ni Adam, alafu na Hawa, na wakazaana. Binadamu tumejaa duniani, tunaishi duniani na majini wako, lakini katika mazingira ambayo sisi hatuwezi kuwaona. Ukisikia ujinini, hakuna ulimwengu mwingine unaoitwa ujinini au ujini, bali ujinini ni lugha ya Kiswahili tu, ni makazi wanakoishi mashaitani, na makazi yale sisi binadamu hatuwezi kuyaona na hatuwezi kuwatazama, ila kama majini wale watabadilika wakatoka katika uhalisia ule ambao Allah amewaumbia, wakabadilika, labda wakaja kuwa paka au mbwa au binadamu au kifaa chochote kile ambacho kinaonekana machoni kwa watu, tunaweza kuwaona, lakini huwezi ukamwona jini kwa uhalisia wake. Sasa hawa viumbe majini ni wengi kuliko binadamu. Majini ni wengi kuliko binadamu. Sote katika watu tulioumbwa na Allah, sote binadamu, kila mwanadamu ana jini wake. Uwe Mkristo, uwe Mbudha, uwe Mshinto, uwe Mbaniani, uwe dini yoyote ile, wewe Muislamu, kila mwanadamu aliye na maji na damu ana jini wake. Sasa ikiwa kama kila mwanadamu anaye jini ambaye yupo naye, maana yake tuishatoshana kwanza, sio?
Sasa hawa wengine ambao wanaotapakaa katika ulimwengu, ambao wako milimani, misituni, mabaharini, majalalani, ni kiasi gani? Ni wengi mno. Kwa hiyo majini ni wengi kuliko binadamu. Na leo nimekuja nikufunzeni kitu. Ni kitu gani? Nimekuja nikufunzeni hila walizonazo mashaitani. Na baadhi yetu sisi tunapenda sana kufuata na kuiga na kuyafuatilizia yale ambayo mashaitani wanayafanya, tukidhani kwamba ndo tunafaulu au tukidhani kwamba ndo tumekuwa wataalamu. Jambo la kwanza, sote tuirudie Qur'an. Sote tuirudie Qur'ani kwa kuifuata na kuifanyia kazi. Allah ameiteremsha Qur'ani litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, ili Qur'ani watoe watu katika kiza iwalete katika nuru. Kwa hiyo kama bado upo kizani na wewe ni mfuasi wa Qur'ani, una hasara kubwa sana. Hivyo unatakiwa Qur'ani kuongoze njia. Na ikiwa utaiacha Qur'ani ukataka muongozo wako mwenyewe kwa akili zako au kwa utashi wa nafsi yako, Allah anasema waman yushaqiqi rasul min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' sabila ghayra almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yeyote atakayesumbua, yeyote atakayekwenda vitofauti, yeyote atakayeleta papara, yeyote atakayekuja na umbambamba katika dini akaja kukorofisha Uislamu na mafunzo ya Uislamu, akaja kumkorofisha Mtume baada ya kujiliwa na ubainifu wa sheria. Unajua Allah anataka kadha, anakataa kadha, wewe ukaacha yale ambayo Allah anataka ukafuatana na yale ambayo Allah amekataa. Allah anasema nuwallihi ma tawalla, tutakuelekeza huko huko unakoelekea. Wanuslihi jahannama wasaat masira, na jahannam imetayarishwa kwa ajili yako. Mfano, Allah kishakataza ushirikina, na yeyote anayemshirikisha Allah walan tajida lahu nasira, hatopata mtu wa kumnusuru. Yeyote anayemshirikisha Allah hatopata msamaha wa Allah. Inna Allaha la yaghfiru an yushrika bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah hana msamaha na mtu mshirikina. Yani dhambi za ushirikina Allah hasamehi, si duniani. Sasa hivi kama umeshamshirikisha Allah, wewe tubia, Allah atakusamehe. Lakini ukifa na dhambi za ushirikina, wallahi husamehewi tena. Yani katika dhambi zote ambazo kuna watu watasamehewa dhambi siku ya Kiyama, Allah atawatazama hawa, ni kweli wamefanya dhambi, lakini walikuwa na juhudi kubwa katika dini. Allah atawasamehe, atawapunguzia adhabu na atawapandisha daraja. Ila kama wewe umemshirikisha Allah hapa duniani alafu ukafa na dhambi hizo, siku ya Kiyama hutosamehewa, kwa sababu dhambi hizo hazina msamaha ukishakufa. Hata kama utaacha maagizo, bwana we, mimi nilikuwa bonge la mshirikina, lakini nina mifugo yangu mashambani, nendeni mkachukue wale mifugo, kila mwezi mchinje mfugo mmoja mpige dua, kila mwezi mnyama mmoja mpige dua. Watapiga dua, watu watakula nyama, watashiba, watavimbirwa, na madhambi yako yako pale pale. Na hata ukiombewa dua ya sampuli gani kwamba Allah akusamehe ushirikina uliofanya, hiyo dua haitokusaidia kwa sababu Allah keshahidi, inna Allaha la yaghfiru an yushrika bi, Allah hamsamehi anayemshirikisha. Hivyo ushirikina ni jambo baya. Sasa wewe ukimshirikisha Allah, ushaambiwa ushirikina ni jambo baya. Wewe ukienda kwa mganga sasa, mganga, bwana, mimi nina matatizo yangu, naomba unisaidie.
Mganga akaanza kukupeleka mashariki magharibi, akakwambia bwana, hivi sasa inabidi tufanye mambo kadhaa. Mimi bwana nategemea majini au nategemea mababu zangu. Mababu zangu wakisema mimi nafuata. Jambo la kwanza, unatakiwa uwape kiapo hapa, ukubaliane na masharti watakazotoa waalimu. Wewe huyo unasema haina shida, hakuna madhara. Sema hakuna madhara, nakwambia hakuna madhara. Haya, wewe unakubaliana na masharti ya mganga yanayotoka kwa waalimu wake, imma mashaitani katika majini, imma mababu zake mizimu. Sasa nakwambia bwana, mababu wanasema sasa hivi kachukue kuku, nenda kachinja yule kuku uoge damu. We ukaja ukanunua kuku ukachinja ukaoga damu, kwa lengo kwamba unaamini walichokisema wale mababu na unaamini wale mashehe zake, yani wale waalimu wake wamemuelekeza vyema, ukaamini, umeshamkufuru Allah. Sasa Allah anachokifanya, waman yushaqiqi rasul, ikiwa utamsumbua mtume, wayatabia sabila ghaira almu'minin, na ukafuata njia ambazo si za Waislamu, nuwallihi ma tawalla, utaelekezwa huko huko, utachinja kuku, utaoga damu, utapona, utajigamba nimepona, mganga yule jasiri, mganga yule hodari, mganga yule anaweza. La, Allah ndo kesha kupoteza hivyo, ili jahanamu ikakuhusu. Tumuombe Allah tukinge na jahannam. Ndugu zangu katika imani, ikiwa tutaifuata Qur'an na tukaipakata vyema Qur'an na tukaifuata Qur'ani kwa utaratibu sahihi, wallahi hatuwezi kupotea. Hatuwezi kupotea abadan. Hatuwezi. Unapoteaje? Kwa mfano, wewe unayo Qur'an, Allah keshakupa Qur'an ambayo ni mwongozo wa maisha, na Allah anasema wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatu lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara, na tumeiteremsha hii Qur'ani ndani yake ikiwa ponyo na rahma wa waumini, na haiwazidishi madhalim ila wanapata hasara. Unaachaje kupona maradhi yako kama utaitumia Qur'an? Na ikiwa utaiacha Qur'ani ukadhani kuna kitu kingine kitakachokuponya, wallahi utakula hasara, kwa sababu Allah peke yake ndiyo shafi. Ndugu zangu ni katika imani, majini wana uadui na sisi, na uadui huu ni toka zamani sana. Wanawafuata waja wema. Shaitani aliyelaaniwa na Allah, baada ya kupata laana na Allah alipoambiwa msujudie Adam, fasajadu ila ibilisa aba wastakbar wa kana min alkafirin. Malaika wote walisujudu ila Ibilisi akakataa, Allah akamlaani, akawa katika makafiri. Sasa shaitani alipopata laana za Allah alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na kuomba umeshanihukumia kupotea, lakini naomba uniache kwanza na nguvu zangu hizi za ushaitani, yani nikiteleza nisionekane. Pili, nitawaendea waja wako kulia kwao, mbele yao, nyuma yao, kushoto kwao, ili niwapoteze. Allah akamwambia, wewe na watakaokufuata nyote mtajazwa jahannam. Kwa hiyo sheitani anatufuata sana kwenye maisha yetu, na sheitani hakufuati wewe unapofanya maasi. Tuelewane vizuri, sheitani hakufuati unapofanya maasi. Sheitani anakufuata unapofanya ibada. Sheitani anakufuata unapodhamiria kufanya ibada. Mfano, umekaa pahala ukaweka dhamira kwamba mimi nikipokea mshahara mwisho wa mwezi nitatoa kiasi fulani, nitatoa sadaka. Sheitani anakufuata kabla mshahara haujaja, anaanza kukuletea vishawishi, ima kuona mavazi mazuri, ima kuona vitu vinavyovutia, au akaleta visababu vingine ambavyo havina maana, ili mradi tu utakapopokea mshahara uende ukachukue vazi lile zuri uliliona, na sadaka hutotoa. Na umeshaweka dhamira hiyo tayari, yeye keshaingilia kati, anakukatia ukamba huo. Usipokuwa makini, kila siku sheitani ataendelea kukupotosha. Sheitani anawafuata watu kila kukicha, na mashaitani ni wabaya. Shaitani akikuvizia, wallahi akikuandama shaitani Lazima akupoteze. Ziko njia nyingi anazo shaitani, lakini Allah atukinge na shaitani. Na Allah ameshatuahidi hakika wale waja wake ambao wanamtii yeye vyema vyema kisawa sawa, shaitani hana mamlaka juu yao. Yani kama utasimama vyema kwa Allah, ukasimama vyema katika ibada, wallahi shaitani hatakuwa na nafasi ya kukuharibia mambo yako. Ndugu zangu katika imani, tunaposema majini lazima tufahamu. Tunaposema majini lazima tufahamu kwamba majini ni viumbe, na Allah ameumba viumbe katika sampuli tatu. Allah kaumba viumbe katika sampuli tatu, nikimaanisha hivi: Allah ameumba viumbe ambao amewapa akili na akawanyima matamanio. Sampuli ya kwanza. Na kuna sampuli ya pili ambayo Allah ameumba viumbe kawapa akili na kawapa matamanio. Na kuna sampuli ya tatu ambayo Allah ameumba kawanyima akili kawapa matamanio. Malaika wameumbwa na Allah, na malaika wameumbwa kutokana na nuru. Allah amewaruzuku malaika akili na akawanyima matamanio. Malaika wana akili lakini hawana matamanio. Malaika hawezi akawa na matamanio ya kuiba au na tamaa ya kula au na tamaa ya kufanya tendo, kwa sababu hawa wamehifadhiwa na Allah. Allah amewahifadhi malaika, la yaasuna Allah, hawana maasi, hawamuasi Allah. Hawa ni malaika wanayo akili, na akili za malaika zinawatosha wao kupata radhi za Allah na neema kubwa sana ambazo Allah kawapa. Sampuli ya pili ni majini na watu. Ni majini na watu. Majini Allah amewapa akili akawapa matamanio, na Allah amewaumba majini kutokana na moto. Majini wameumbwa kutokana na moto, wanayo akili na wanayo matamanio. Majini wanazini, majini wanaiba, majini wanakufuru, majini wanafanya mambo mengi machafu ambayo yanatokana na matamanio. Na humu ndani wako binadamu ambao na wao ni katika sampuli ya pili. Allah amewaumba binadamu kutokana na udongo, akawapa akili na akawapa matamanio. Binadamu tunayo akili, tunayo akili na tuna matamanio. Wako binadamu wezi, wako binadamu washarati, wako binadamu wa dhulumati, wako binadamu wa kila sampuli, wanayo akili na wana matamanio. Allah kaumba sampuli ya wadudu, ndege na wanyama. Allah kawapa hawa matamanio na akawanyima akili. Allah kawapa matamanio na akawanyima nini? Baadhi ya riwaya, wanyama, ndege na kadhalika, wao wameumbwa kutokana na maji. Ndugu zangu katika imani, na hata Qur'an imenukuu hilo. Mnyama hana akili lakini anayo matamanio. Usishangae ukaona unapeleka mifugo yako malishoni, sawa, mbuzi, kondoo, ng'ombe, sijui ngamia, ukaona mbuzi mmoja akampanda mwenzake barabarani ukiwa unawaburuza. Lakini kitendo hichi hafanyi binadamu aliyemwogopa Allah. Na mnyama akifanya kitendo hicho hahukumiwi kwamba amefanya madhambi, kwa sababu anayo matamanio lakini hana akili. Akili ndio inamfanya kiumbe apambanue zuri na baya. Sasa kama wewe unajidai unayo akili na hujajua kupambanua zuri na baya, tutasema wewe ni mnyama. Yaani iko hivi, kuna binadamu hivi sasa wameshindwa kudhibiti matumizi sahihi ya akili. Inafika hatua wanafanya matendo ambayo hata wanyama wasio na akili kabisa hawafanyi. Mfano, huwezi ukamuona kondoo Akamuingilia kondoo mwenzie kinyume na maumbile. Wala huwezi ukamwona jogoo akasahau njia akamuingilia jogoo mwenzie kinyume na maumbile, au jogoo akampanda jogoo mwenzake. Lakini wako binadamu siku hizi wanapandana. Yule unayemwita bebi wako naye ana bebi wake. Wako hawako? Sasa binadamu hawa wameshindwa kutumia vizuri akili zao kiasi kwamba wamekuwa zaidi ya wanyama. Mnyama hawezi kufanya kitendo hicho. Jogoo piga ua hawezi kumpanda jogoo mwenzake, hawezi. Ndio jogoo huyu ndege. Mbuzi pia hawezi kufanya unyama huo. Haya matendo yanafanywa na binadamu. Tena zamani walikuwa wakiyafanya kwa siri, tena kwa kushawishiana, kwa kulipana mafedha, hata katika zama za Nabii Lut. Lakini hivi sasa wanaume wako hadharani wakifunga ndoa na wanaume wenzao. Hamyaoni? Yako hayako? Sasa Allah amekujalia wewe mwanamme una kitu kinachoitwa nutfatan amshaj, zile mbegu za uzazi, mayai ya kiume ambayo yanatakiwa yaingie kwenye mitulinga ya mwanamke ili uweze kumtungisha mwanamke mimba aze mtoto. Sasa wewe unapokuwa we dume ni mke wa mtu, utatungisha au utatungishwa? Haya ni madhara. Na kama jamii akili tutashindwa kuzitumia vyema, kama tutashindwa kutumia vyema akili zetu, wallahi tutakula hasara zaidi mno, kwa sababu akhera inaangamiza. Hii ni sampuli tu ya viumbe. Ndugu zangu katika imani, tunaposema majini, majini ni viumbe ambao wameumbwa na Allah, lakini hawa majini wamegawanyika mafungu mawili. Wako majini ambao ni waumini na wako majini ambao si waumini. Sasa hawa ambao si waumini, we chagua dini utakaowatupia huko, watakaa tu. Maana dini yoyote isiyokuwa ya Kiislamu ni ukafiri. Kwa hiyo kuna majini waumini, maana yake Waislamu, na kuna majini makafiri. Fungu la majini makafiri, wako Wakristo katika majini, wako wa majini, yani wako majini katika Wakristo, wako majini ambao wapo katika dini ya Ubudha, wako majini katika dini ya Ubaniani, wako majini katika dini ya Ushinto, wako majini katika dini ya kipagani, na wako majini katika dini ya Kiislamu. Na hawa majini pamoja na kwamba wametofautiana makundi na wana kazi tofauti, majini katika Waislamu hawafanyi maasi kama wanavyofanya majini katika makafiri. Hapa kidogo itabidi nirudi nyuma ili muweze kunielewa. Majini ambao ni katika mashaitani, kwa sababu tunaposema shaitani ni kiumbe yeyote ambaye mwisho wake ni mbaya, kwa sababu kuna mashaitani katika watu na kuna mashaitani katika majini. Usione ajabu ukamwona mtu anafanya matendo machafu mpaka ukasema we ni ibilisi. Ni kweli ni ibilisi katika binadamu, na Allah kanukuu haya, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas minal jinnati wan nas. Hapa minal jinnati wan nas ni katika watu na majini wanaofanya matendo ya kishaitani, kutiana wasiwasi, kisokorokwinyo katika vifua vya watu. Yaani unakuta mtu amemtengenezea mtu wasiwasi al-khannas, kampiga wasiwasi. Baada ya kumpiga wasiwasi, unakuta mwanadamu anakuwa katika mazingira yani haeleweki eleweki, yani anaishi kiunihuni. Sasa hawa ni mashaitani, wapo katika binadamu na wapo katika majini. Mashaitani katika majini walikuwa na tabia ya kwenda mbinguni, Walikuwa na tabia ya kwenda mbinguni. Wakifika mbinguni, kuna sehemu inaitwa maqaida lisam'i. Allah ananukuu ndani ya Qur'an. Kuna sehemu inaitwa maqaida lisam'i, ni sehemu ambako malaika wanakusanyika na kusikiliza maagizo ya Allah, waje walete na wafanyie kazi, waje duniani. Kuna malaika ambao kazi yao ni kuleta riziki, wako malaika kazi yao ni kupatanisha wachumba, sawa eh? Lakini sio wazinifu, wachumba. Tofautisha mahusiano ya kimapenzi na uchumba, sawa? Mahusiano ya kimapenzi ni wewe binti umetongozwa na mwanamme, haupo tayari kuolewa na hujawa tayari kuolewa, upo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Yule anayekutongoza kwenu hafahamiki, wazazi wako hawamjui, mkionana mnaonana kinyemela nje bila ridhaa ya wazazi, alafu tena namba yake ya simu umemsevu vitofauti na jina lake halisi. Mnajua wenyewe mnaposevuge. Ukishasevu hilo jina ndo unadhani watu hawaoni, lakini kuna watu wenye akili kukuzidi. Kuna watu mpaka jina la mzinifu mwenzake ile mpenzi wake anamwita maimamu, alafu anaweka kikopa hapo, eti maimamu, huyo ni mama yako, huoni aibu eh? La ilaha Muhammadun. Wanajijua wenye tabia hizo. Kama umemsefu mwanaume jina la mama yako badilisha, utapata laana wewe. Ndugu zanguni katika imani, majini walikuwa wanakwenda pale na wako malaika wanaokuja duniani wakifanya kazi. Kuna uchumba ambao ni ridhaa ya uwepo wa wazazi wa binti na wazazi wa kijana. Yaani wazazi wa kijana wanakwenda kwa wazazi wa binti, wanamwambia hivi, jamani, sisi tuna kijana wetu, tunataka binti yenu aolewe na kijana wetu. Sasa wazazi watamuuliza binti yao, vipi, upo tayari kuolewa tukuletee mchumba? Akiridhia, yule mwanamume atakuja kwa ridhaa ya wazazi, wataonana sebleni, sio chumbani wala loji, sebleni. Tena pale sebleni mkikaa mkionana, wewe binti ukae kwenye kochi hilo, huyo mvulana akae huku. Tena pale ulipokaa wewe binti ukae na mdogo wako wa kike. Yaani hapo ulipokaa, mfano wewe dada una miaka 20, kaa na mdogo wako ambaye ana takriban miaka 15, 16, akae kando na wewe. Maana huyo akikaa hamwezi kuongea pumba, lazima mtaweka mipaka kwa kumwogopa huyu aliyekaa hapa. Sasa nyinyi mnakaaga hivyo, hebu niambie mchumba aliyepitiaga hapo, kama mnakutanaga stage, mkishashuka kwenye matatu tu mmeshaonana, nipe namba, mtajuana wenyewe mbele kwa mbele. Yaani hivi sasa wako mabinti, yani binti analia kwamba mimi nina mpenzi wangu ameniacha, analia eti unalilia mchumba ambaye anakuzini kila siku, tena hata shilingi 10 mahari hajakupa, kesha kusagaragaza, utakwenda kwenye unyumba kiuno kimetepeta. Olewa, acha kutumia mwili wako bila ya ndoa, utapata laana wewe. Acha kuniangalia na kujua. La ilaha Muhammadun. Hivyo basi malaika wanaleta habari njema, majini wao wakawa na habari za kwenda kule, wakiwa wanasikiliza, wakisikiliza habari wanakuja duniani, wanakuja kutembeza kwa mawakala wao. Ndio ile aya niliyoanzaga nayo siku ya mwanzo kwamba hal unabbiukum ala man tanazzaluhum shayatin tanazzalu ala kulli afakin athim, ni kuambieni ni watu gani ambao huteremkiwa na mashaitani. Mashaitani huwateremkia wazushi wenye madhambi. Kuna mawakala wa mashaitani duniani, na nilieleza siku ile, wanaleta habari zao, wanatapakaza duniani. Watu wakienda kupigiwa ramli wanaambiwa uongo. Sasa baada ya kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Maqaida lisam'i ikazibwa. Naomba mnielewe vizuri. Maqaida lisam'i, ile sehemu ambayo ni mfano wa dirisha iliyokuwa wazi ambayo majini walikuwa wanapanda kusikiliza habari, ikazibwa. Siku moja majini wakapanda kama kawaida yao. Walipokwenda wakakutana na nujuma shayatin. Allah keshaweka vimondo, Allah keshaweka walinzi, Allah keshaweka mawe ya moto ya mijini. Akijifanya anapanda tu, anapigwa kimondo, anateremka chini. Ndio ukikaa ukiangalia mbinguni unaona nyota inachomoka pahala inatembea ikiwa kama mwale wa moto, sawa? Ujue shetani kapigwa. Inabidi hapo ulani useme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mashaitani wanapigwa hivi sasa. Tokea alipozaliwa mtume wakawa hawaendi. Sasa shaitani mwenyewe yule ibilisi alipoona wanamletea taarifa, wakaja wakamwambia, bwana mkubwa, huko hakuendeki. Shetani akauliza kuna nini? Allah ananukuu ndani ya Qur'an, majini wakasema wa ana la nadri aradu asharru urida biman fil ard am arada bihim rabbuhum rashada. Na sisi pia hatujui. Majini wanasema hatujui. Asharru urida biman fil ardi, ni shari ambazo wanataka kuletewa wakazi wa ardhini, am arada bihim rabbuhum rashada, au Allah anataka kuwaletea uongofu, sisi hatujui. Shetani akaona huku kama hakuendeki, tapakaeni duniani. Naomba mnielewe vizuri. Majini wakatapakaa duniani. Kuna majini walikwenda China, walikwenda Amerika, wakaenda si Uturuki, wakaenda Ufaransa. Majini wakatapakaa duniani. Sasa katika vikundi vya wale majini walipokuwa wakitembea kutafuta habari waweze kujua kuna kitu gani ambacho kinapelekea makaida lisami izibwe, na wakati wao ilikuwa biashara yao ya kwenda kusikiliza umbea huko mbinguni na kuleta duniani, inakuwaje kumezibwa? Sasa shaitani akawatuma waende wakatafuta habari. Kuna kikundi kimoja kikajikuta kimetokea Maka majira ya alfajiri. Kikundi kile kilipojikuta kimetokea Maka, wakasikia Qur'ani inasomwa, wakasikia Qur'ani inasomwa, na anayesoma Qur'ani ni nani? Ni Mtume Muhammadin salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Akawa anaisoma Qur'an kama ilivyoteremka kwa sauti yake nzuri yenye kuvutia Mtume Muhammad, akawa anaisoma Qur'an. Sasa kikundi cha wale majini walipojikuta wameingia Maka, wakategesha masikio, wakawa wanasikiliza Qur'ani inavyosomwa, wanasikiliza Qur'ani, wanasikiliza Qur'ani, wakasikiliza Qur'ani. Mwisho hawa majini wakasilimu, wakawa Waislamu. Walipokuwa Waislamu, kuna waliobaki na kuna waliorudi. Kikundi cha wale waliorudi, sasa taarifa inaanza kuja kwa shaitani. Waliotoka mashariki, bwana sisi tunaona kitu. Waliotoka magharibi, bwana sisi tunaona kitu. Waliotoka kusini, bwana tunaona kitu. Waliotoka kaskazini, bwana sisi tunaona habari yoyote. Bado kuko kimya, dunia ipo kimya. Kile kikundi kilichotoka Maka kikasema, inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushd faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada. Wakasema hakika sisi, wale majini waliokwenda Maka ndio wakasema hakika sisi tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu. Ni kitabu ambacho kimeteremka mibadi Musa, ni kitabu ambacho kimeteremka baada ya Musa. Sasa majini wakasikiliza kitabu hicho, wakaleta habari kwa majini wenzao kwamba inna sami'na qur'anan ajaba, hakika sisi tumeisikiliza Qur'ani ya ajabu, yahdi ila rushd, inaongoza katika uongofu. Faamanna bihi, sisi tumeiamini hii Qur'ani, walan nushrika birabbina ahada, Na hatutomshirikisha Mola wetu na chochote. Majini hawa wakasilimu, wakaanza kuwalingania wenzao wakisema, ya qaumana ajibu dai Allah, enyi kaumu zetu majini, itikieni mwito wa Allah. Ikiwa mtaitikia mwito wa Allah mtasamehewa madhambi yenu, na yeyote ambaye hatoitikia mwito wa Allah hatokuwa na msimamizi, na adhabu za Allah ni kali mno. Majini wakasilimu, wakawa makundi haya, makundi ya majini wa Kiislamu na kundi la majini makafiri. Sasa wale makafiri wewe wakusanye, watupilie popote utakapoweza. Wakawa hivyo. Sasa hawa majini wa Kiislamu wanaishi katika kufanya ibada. Allah anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukupata kuwaumba binadamu na majini ila kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumwabudu Allah. Katika binadamu wako binadamu ambao hawaswali, wako binadamu wezi, wako binadamu washirikina, na katika majini wako majini ambao ni makafiri. Kama ilivyo kwa binadamu, tupo Waislamu na wapo makafiri. Mafungu haya na majini wapo Waislamu na wapo makafiri. Sasa hawa majini makafiri na majini Waislamu mpaka sasa bado wanajadiliana kuhusu ukweli wa Mungu wa haki. Kama ilivyo kwetu binadamu, sisi tunajadiliana na makafiri kila siku kuhusu Mungu wa haki. Kuna majini wanasema Yesu ni Mungu, na kuna wanadamu wanasema Yesu ni nani? Kuna wanadamu wanasema Yesu si Mungu, na kuna majini wanasema Yesu sio nani? Sio Mungu.